Mbinguni Mungu atanibariki kwa maana nililinda vizuri na nikamaliza vizuri na kazi inaendelea. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Hata nimekanyaga Friends imenipeleka mpaka ng'ambo kwa kaburi ya Rees, imenipeleka mpaka ng'ambo kwa kaburi ya George Fox. Vijana, wacha kuyumba yumba, be faithful, ufike mahali Omenda alifika. Mbarikiwe sana.
Asante sana. Wachungaji wangu wa Vihiga Vigina monthly meeting, quarterly meeting. Leo tumekuwa na exchange program na niliwatuma kwenda kuhubiri kule. Kwa hivyo kwenye walienda walikuwa wageni kule, najua wako njiani wanakuja, lakini mimi mwenyewe kwa sababu mi ndio nimewahost, nilikimbia mbio ili nikuje niwakaribishe nyumbani. Kwa hivyo ninawakaribisha Vigina, mimi nikiwa mchungaji wa Vigina Village Meeting, Vigina Quarterly Meeting. Tujitayarishe kupokea baraka, maana Mungu ameandaa baraka kwa wote wale ambao tumeingia hapa. Hautaondoka jinsi ulivyoingia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ninawakaribisha miguuni pake Kristo Yesu, tukae, tutulie, tutarajie kutoka kwake. Asante wachungaji. Kipindi cha wachungaji kiko kupitia kwa mchungaji mkuu, atafanya hiyo kazi. Asante.
Asante, tuwapigie Vigina makofi. Nilitaka hao viongozi wa village meetings from Vigina wasimame. Asante, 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 asante. Asante. Wako wapi? Ehe. Mwaha ni mattress, Daraki. Village meeting. Huwa tunauliza mdoto nyi wa mkuji huko. Sasa wacha tuwaulize tukiwa hapa kwa sababu mwalimu Barusi hapa hawezi shindwa kutunulia mattress from the village anatoka. Ni vile tu hamjamwambia. Umepeana mattress? Kwa nini? Mnatafuta? Hey. Daraki? Makanya wa Barusi atura. Mwana mattress da mwambola da. Village gani? Wakamariki. Mwana mattress. Ah, Sunday school da kwa mbangele. Kwa Sunday school da. Mwana mattress. Bado. Chairman ya behei. Aurora. Bakiri. Bamanyi bikara bale basinge hara. Mudoto. Obehei. Ambeno. Basengeza babiri abandi bikale hei. Abarindi bibi bamadara. Bigena behei. Nobalange muranga Clarice ura. Clarice mudo kwengine kuna koregela gura. Alafu Kamariki makana yakobore makana ayi handi hara. Esere babehei. Ahano mudono. Sande. Ogo naye gondago hiboko hano. Hano nze ndigiza hano ndigizo mna huyo. Sola no mtambe kombeta. Asante kusanzana sare kugenago ndio no. Tuko na wageni wengi siku ya leo. Mambo ya introductions mingi hatutafanya. Mnikubali tu niite Sunday School Coordinator atusalimu. After that nitapeana nafasi kwa praise and worship. Watatupa praise and worship fupi, kisha nikaribishe pastor ambaye atatukaribishia sadaka na unenaji. Coordinator.
Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uhai, hebu peperusha bendera ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwa hivyo nashukuru kuwa hapa siku ya leo. Najua ya kwamba ni neema ya Mwenyezi Mungu ambayo imenitosha. Na tunapokuwa hapa, najua ya kwamba tuko katika kiwango cha Quaker Children Program, Na kabla sijaendelea sana, walimu wa QCP, kama uko ule upande mwingine tafadhali simama. Nimewaona wachache. Walimu wa, ama niseme Sunday Church School, eh? Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, hebu muwave. Asanteni sana kwa kufika. Kwa hivyo pia tuko na pastor wetu hapa. Amen. Alikuwa amesalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Tabitha Asigo, Sunday School Treasurer, nindulanga midala lya Magare Quarterly. Asante mno.
Kwa hivyo jina langu ni Caro Mgera, nikiwa chairperson Kweka Children Program Vihiga Yearly Meeting. Na nimefurahi kuwa hapa siku ya leo. Tumesema ya kwamba tuungane pamoja na YFP ili kuendeleza kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Karani, utaniruhusu hata mimi nidai mattress. Uniruhusu nidai mattress ya Vigina Village Meeting na Esere Village Meeting. Kwa hivyo wanapojiandaa kutoa ya YFP, muanze na ya QCP. Asanteni.
Asante mutungo muda bana vitu mudoza kwe. Asante. Nataka praise and worship team mjiandae. Najua tuko na wageni wengi siku ya leo kwa sababu tuko na ibada. Baada ya ibada tuko na matoleo kwa ajili ya vyombo vyetu, na ninajua kuna baadhi ya wageni ambao wameweza kufika, na mwama na wageni wala especially wageni bakuranga kumakubaranga monora wanahitaji pia kwenda kwingine, pia watu wengine wanawaita. Kwa hivyo mnikubali wakati praise and worship team wanapokuja, chairman, njoo tuoneshe wageni ambao wameweza kufika, tukingojea wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wa kukuja na kutoka kabla ibada bado wanakuja, na I'm sure one of my visitors, Bwana Masini, is here to stay. Ameshasalimia. Nataka nimkaribishe wakati I just want us to be quiet. Praise and worship vijana hapo. I want some order. Yes. Wakati kanisa la Vihiga linipea jukumu la kuwa kiongozi wa vijana, nilienda kwa yule aliyekuwa kiongozi wa Vihiga wa kwanza, Sami Agama, na tukasemezana naye, na nikaendea yule pia aliyekuwa ametoka Mesha Kamwata, tukaagree tutatembea pamoja tufanye kazi ya Mungu kwa vijana hawa. Alafu pia najua miaka 2 zijazo kiongozi mwingine atachaguliwa wa vijana, tena tutatembea wote wanne pamoja. Lakini pia nilipopewa jukumu la kuongoza vijana wa Kenya, mimi mwenyewe niliangalia kwa orodha mwanzilishi wa FCK, presiding clerk wa YFP alikuwa nani? Nikapata alikuwa anaitwa Umwami Shilongosia. Na hivyo nikamtafuta na tukapatana huko kwao, tukasemezana, na nilimwalika hapa siku ya leo, na nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amefika. Nikatafuta my brother Amos Mukaisi ambaye alimfuata pia. He was on the way coming, but something happened and he has just apologized, but he has promised to be with us in the next general meeting. Kwa hivyo mniruhusu, hiyo ni tabia yangu. Wale viongozi walioongoza mi huwatafuta. Kwa hivyo yule ambaye amefika leo, Bwana Shilongosia, the pioneer, please stand up utusalimie. Najua wewe you are a worshipper, utarudi uketi hadi tumalize ibada jioni. But just say hi. Thank you. Karibu. Pigia kiongozi makofi jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Mirembe bosi, mirembe khandi. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu. Amekuwa mwema, kiongozi na mlinzi. Ameniwezesha kunilinda na kunitunza mimi pamoja na jamii yangu. Na uhakika wale ambao bado pengine wachanga hawawezi kujua. Mimi najua naitwa Charles Shilongosi. 2009 mpaka 2023 nimekuwa mlinzi wa vijana Friends Church in Kenya, na Nashukuru Mungu alinipa neema hiyo mpaka wakati ambapo I handed over kwa Amos Mkaisi. Then wakati ambapo tumekuwa Jebuyusi nikapata kwamba pia Chesamisi. Oh, ilikuwa Chesamisi. Jebuyusi, Chesamisi is almost the same. But nataka nishukuru Mungu kwamba waliweza kuleta kiti hicho hapa Vihiga. I'm not very new in Vihiga. I think my brother here, nimewahi kuja wakati mko na function ya music, wakati wa annual, wakati wa joint nimewahi kuwa join hapa pia, nimewahi shiriki mara kadhaa. Alafu pia nafikiria niko mwenyeji sasa. Niliweza kudonate mshiriki kutoka EAYM Kaimosi. Hebu simama, niko na wajukuu hapa. Njooni hapa mbele. Nilidonate hapa, msichana wangu alikuja, amekuwa akifundisha hapa Vigina, but then sasa ni mshiriki wenu pia na pia ukoo wa huku. So nafikiria mnamjua.
Praise God. Mirembe bosi. Samahani nikipeana devotion pia nimekumbuka sikujitambulisha. Ninaitwa Shumila Branis Shilongosi. This is my father. I thank God. Maana pia ni yeye amenielekeza katika hii njia ninatembea. Kwa hivyo naomba kwamba Mwenyezi Mungu atambariki. Huyu ni mtoto wangu na pia huyu, this is Dwayne Agevi, the General Secretary of Vihiga Yearly Meeting, is my father-in-law. Na huyu anaitwa Jadel Msimbi. Tubarikiwe sote.
Sawa. Shida kazi ndai. Sasa tena kuna mambo ukianza kuwa na wajukuu hivi unasema vijana kama hawa waweze kuongoza. I want to say, my brother, we will work together. Pastor, hawa kama hawangekuza mkutano wa vijana, pastor ako hapo kutoka Kaimosi, tunatoka naye pamoja. And therefore mlinzi success ya mkutano wote, wacha vijana, wacha Quaker Men, wacha USFW and any other meeting within the youth, ni pastors. You lack spiritual nourishment, that's the end of the meeting, kwa sababu utakuwa mkutano wa pengine politicians na mambo mengine. Others, I want to promise that I will really rally behind you, support you in all ways, so that we make sure mkutano haukwami, unaendelea mbele. I came to worship with you. That is the call I received, kwamba njoo tuweze kushiriki pamoja. Bwana Yesu awabariki. Asanteni sana. Natoka Kaimosi Yearly Meeting, Kaimosi Quarterly Meeting, Bumbo Monthly Meeting, and my village is called Wisiao Village Meeting. Mubarikiwe sana. And I don't know, kuna member hapa amewahi fika ama amekaa huku mbele, but waliwahi kuja kushiriki katika kanisa hili. Thank you so much.
Tumpigie makofi. Thank you so much. We love you, kiongozi. And in your footsteps we shall step as we take the church to where God wants us to be. Uliponiambia mtoto wako anafunza Vigina, na mimi nilisoma hapo pia na nikafunza hapo pia. Alafu pia nikapata msichana wa Amos, Amos pia anafunza hapa. So these leaders have a history with Vigina. And therefore Vigina is a blessed place. Amen. Mungu awabariki. Back to wageni wengine wakikuja tutawaambia. Asante.
Wamesema Vigina is a blessed place. Ni ukweli? Hata mimi nilitoka Vigina. Ni mbwana si mbwana ndi. Praise and worship team tafadhali. Chore kinda nola hano. Vigina hano.
Tusimame.
Mwenye enzi ametupa nafasi hii, tumekuja kumwadhimisha na kumpa sifa hizi, maana hakuna aliye kama yeye. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Kama amekuja kumwadhimisha Mungu, mwinulie mikono hivi, maana anastahili sifa na ibada hizi. Mikono juu hivi. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Na ifanye jua liwake, muonyeshe Baba, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe, ainuliwe. Inua mikono, maana anastahili sifa na ibada hizi.
Aha.
Ndio. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe, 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 ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Apewe sifa. Bwana ainuliwe, ainuliwe,
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
ainuliwe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze na Baba. Inua, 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 inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe Baba. Inua,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
jipe moyo mwanadamu, Bwana Yesu anakuona, anajua unapolala na unapoamka, akiwa upande wako na nyota kuwa juu yako. Usiwe na wasiwasi, nina imani yangu. Usiwe na wasiwasi, nina imani. Baba inua, inua, inua,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Baba inua, inua, Baba inua,
Inua moyo wangu ili mimi
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Kwa niaba yangu salamia jirani yako. Kwa niaba yangu tu. Ningekuwa na nafasi ningefanya hivyo, lakini nifanyie hivyo. Asante. Bila kupoteza muda, kwa sababu naona muda nao unakimbia. Wakati huu nataka nifanye vitu kadhaa, alafu kisha nimlete mnenaji wa siku ya leo. Tarehe 7 mwezi uliopita August, tulienda kule Chesamis Boys kwa mkutano wa vijana wa FCK. Maybe tu nione wale ambao tulienda nao FCK kule Chesamis kama wako hapa. Wale ambao tulibahatika kuenda Chesamis. Oh, asante. Asante, tukae. Wakati tulikuwa kule, Mungu aliangalia Vihiga na akaona ya kwamba tupate kiongozi wa FCK ambaye ndiyo chair wetu, Nicholas Bunere. Tangu achukue hiyo ofisi hatujashiriki mkutano wa vijana wa General Meeting. Kwa hivyo nataka nimlete mbele yenu. Pastor Bruce atamuombea, alafu kisha atapata nafasi yake ya kuongea kwa sababu ya muda.
Nitakushukuru namna gani ye? Nitakushukuru namna gani Baba ye? Nitakushukuru namna gani ye? Oe, oe, namna gani? Sema Baba. Eh, Baba, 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 Baba. Eh, Baba, Baba. Eh, Baba yangu leo. Eh, Baba, Baba. Eh, Baba, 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 Baba. Nitaleta sifa za namna gani? Baba, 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 Baba. Konse.
Asante sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunashukuru kwa neema hii ambayo Mungu ameweza kututunuku kama Vihiga Yearly Meeting, ya kwamba kutoka hapa amuinue mtumishi wake ambaye ataongoza vijana wa FCK. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ningeomba tu youth wale ambao tuko hapa tusimame tunapomkabidhi our brother Bunere kwa maombi, ili ya kwamba Mungu amuongoze kwa huduma hii ambayo ametia mikononi mwake, ya kwamba ampe hekima, ampe maarifa na ampe ufahamu, na amsaidie kwa lolote lile atakalolitenda ili kuinua mkutano huu kiwango kingine. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Nasoma ujumbe huu alafu kisha nisome, niombe. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka yote, wewe uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe ambaye Mfalme Jehova umeumba mataifa na ukayaweka Jehova Mfalme kila taifa mahali pake, pamoja na watu wake, watu wa kila lugha na kila kabila na kila jamaa.
Nawe Mfalme huwainua viongozi ukawapa nafasi Baba ya kuweza kuongoza Mfalme watu wako na kuwatumikia. Ni wewe ninaliinua na kulitukuza jina lako Mfalme mchana wa leo Baba, tukiwa kwa ibada hii ya general meeting hapa Vigina, kwa unyenyekevu Kristo Yesu tunalitukuza jina lako, maana ulipotazama Mfalme Jehova kwa yearly meeting zote ambazo ziko Kenya, macho yako yakaelekea Vihiga na ukamuona mfalme mmoja kwa jina Nicholas Bunere ambaye Kristo umemuita kwa jina, naye akaitika ili akutumikie Baba kwa nafasi hii. Takatifu wa watakatifu, Baba, ninamuinua mikononi mwako jinsi ulivyomuinua Joshua mfalme kuchukua nafasi ambayo ilikuwa ya Musa kuzidi kuwaelekeza wana wa Israeli kuongoza kuirithi nchi ya ahadi ambayo ulikuwa umeahidia baba zao. Vivyo hivyo hata naye kwa nafasi hii na wakati huu Baba umemuinua na umempa nafasi hii akaweze kuongoza vijana kwa kiwango cha FCK. Ninaomba neema yako, ninaomba fadhili zako, ninaomba uwepo wako, ninaomba utukufu wako Jehova Jire Baba ukashuke juu yake na kuandamana pamoja naye, ya kwamba jinsi neno lako limesema ya kwamba Baba utakuwa pamoja naye kokote atakakoenenda. Naomba Kristo umshike mkono wake kuanzia leo hii Baba, kama Vihiga yearly meeting, ikiwa yearly meeting ambayo Jehova ndio iliyomzaa na kumlea na kumkuza, tunamkabidhi mikononi mwako tunapomwachilia Baba kwa ajili ya huduma ambayo umemuitia, ya kwamba Kristo utampatanisha na viongozi wote Baba wa yearly meeting zingine, na utampa kibali machoni pao atakaposimama mbele zao kwa ajili ya kunena na kuwaelekeza, ya kwamba Baba watamsikiza na watamheshimu. Naomba ya kwamba kumpitia yeye unaenda kuinua mkutano wa FCK Baba toka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Naachilia upako wa Roho Mtakatifu na neema yako ya kipekee Baba juu ya maisha yake. Unaachilia Mfalme hekima na maarifa Baba na ufahamu wa kiwango cha juu, ya kwamba kwa yote yatakayokuja mbele zake, changamoto zote ambazo Kristo atakutana nazo, utampa ushindi juu yake, maana wewe ni Mungu mkuu. Nataka kukataa kila hila zote Baba za mwovu shetani ambazo zinaweza kusimama kinyume na huduma yake, vipingamizi vyote, vizuizi vyote Baba kwenye njia yake, ninakataa na kuvunjilia mbali Baba kwa jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa, ya kwamba popote atakapokanyaga Mungu wangu atapata kibali, maana wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa yale ambayo umetenda. Familia yake yote ninaiombea ya kwamba Baba ulinzi wako utakuwa juu yake na jicho lako litakuwa juu yake usiku na mchana. Utakuwa mlinzi, utakuwa mchungaji popote atakapoenenda. Neema yako Kristo itamtangulia. Pokea sifa na utukufu Baba yangu, kwa maana unastahili. Kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini. Amen. Tupigie Yesu Kristo makofi. Karibu sana. Mungu atembee pamoja nawe.
Asante. Kiongozi ataongea baadaye tukishakamilisha mahubiri. Wachungaji ambao wako mahali hapa, tafadhali simama nikuone. Kama wewe ni mchungaji umekaa kule huko kwa madhabahu, asante kwa sababu ya muda, just wave. Wacha ni mheshimu Pastor Pauline Musitoke kuja tusalamie.
Asante viongozi, wachungaji wakiwa ndani, washiriki ama washirika wote, tusalamiane salamu za Bwana. Haleluya. Hapana, nisalamie.
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nishukuru Mungu siku ya leo tarehe 28, Mungu kunipatia nafasi ya kushiriki pamoja nanyi. Nafikiria si mara yangu ya kwanza, hata nami naweza kusema hivyo, manake mkutano huu wakati nimekuwa ningali Kaimosi, mmekuwa mkinialika, ninahudumu pamoja nanyi karibu mara 4 I think. So nashukuru kwa nafasi hiyo sana. Na sasa hivi niko rasmi Vihiga Yearly Meeting. Mr. Silongosi, mimi sasa ni mwana Vihiga na nashukuru Mungu. Niko pale Ingidi Quarter, Busamo Monthly Busamo Village Meeting, nikiwa mchungaji wa Ingidi Quarter wa vijana. Tubarikiwe na Bwana.
Asante, tumpigie makofi. Karibu sana Vihiga. Tufanye kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa kule Bware kwa bodi ya FCK. Tulikaa kule usiku wote, tukaanza safari saa 9 ya asubuhi, tukafika hapa saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna ujumbe ambao tuko nao kutoka kwa FCK. Wacha nimwalike Pastor Moses kuja sema tu ujumbe huo, ule ambao tumekuja nao kutoka FCK.
Amen. Kiti cha YFP na wote ambao wamehudhuria mkutano huu, tusalimiane katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Yes, jana tumekuwa Bware. Jambo la kwanza ni washukuru wote kwa kusimama na ofisi ya Vihiga Yearly Meeting. Jambo la kwanza ni kwamba Vihiga Yearly Meeting tumemaliza budget ya FCK, tunasema ni asante. Number 2, tulikuwa huko na meeting, then wakapeana bahasha za FCK to support the office of the FCK office. So hizo bahasha tuko nazo na tunaomba ya kwamba zitakapowafikia tafadhali tusaidie ili kwamba tuweze kusaidia hiyo ofisi yetu ya FCK ya kwamba waweze kujimudu, maana ofisi yao haina chochote. Bwana asifiwe. Habe ahere kindu kebehoda. Then number 3, tutakuwa na retreat ya kwanza itaenda Kakamega yearly meeting, that is in February next year, Mungu akipenda. So tutaanza mikakati zetu mapema ili kwamba kwa sababu chair anatoka Vihiga, tuhakikisha kwamba Vihiga we are going in so many numbers kwenda kuwakilisha kule, tuhakikisha kwamba chair wetu anaonekana vizuri. Si Mungu amani atubariki.
Asante, tuna bahasha vile amesema, wakati utafika mtazipokea, na ukipokea neno la Mungu linasema heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Poteze muda zetu, na ninaomba ya kwamba kila mmoja ushike sadaka yako mkononi, maana ni wakati wa kutoa. Mimi huwa nasema ya kwamba ibada haiwezi kukamilika bila sadaka, pia ibada haiwezi kukamilika bila neno la Mungu. Kwa hivyo tunataka tutoe sadaka zetu kwa quarterly meeting. Ukisikia quarterly meeting yako, kama wewe ni kiongozi, utakuja kuchukua kikapu hiki, usimame hapa. Watu wako watoe sadaka, wakishatoa utahesabu hiyo sadaka, kisha utaenda kuona vice chair pale achukue hesabu. Kwa hivyo praise and worship team, naomba mnisaidie kuimba wakati ninapoita hizi quarterly meeting. Praise and worship team, Chambiti,
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Chango.
Wakati ambapo kidogo tu, wakati ambapo tutakuwa tunachukua hizi vikapu za sadaka, next keyboardist kidogo tu tafadhali. Mtukubali tufanye multitasking, eh? Kuna bahasha za FCK ambazo pastor ameongelea. Next month tutaenda Kidundu, na hiyo ndio siku, wakati ambapo tutakuwa Kidundu ndio siku ambayo tutakuwa na harambee kubwa kwa ajili ya music instruments zetu. Tumetengeneza performance Wale ambao hawatashiriki na sisi mtusaidie kuchangisha kutoka nyumbani. Sasa tutakuwa tunapeana proforma, bahasha na tunapoendelea. Asante.
Hizi bahasha zinaenda kwa village meeting. Kila village meeting itakuwa inapokea bahasha moja moja, and make sure zikuwe 500 and above. Bwana Yesu asifiwe. 500 and above per village meeting. Chambiti, Chango, Chavavo, Gavalagi, Gilwazi na Idereri.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu we.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu we.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Chango, Gavalagi.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu we.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Chango.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu we.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu we.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa zako zavuma, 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 sifa zako zavuma. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu we.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu we.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu we.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa zako zavuma, sifa zako.
Make sure unahesabu sadaka zako alafu unapatiana hesabu. Igakara, Ingidi, Kituru, Kidundu, Luduguyu.
Anasemanga, anajibwaga, anasemanga, anajibwaga.
Kidundu.
Ni muweza yote kweli, haleluya, ni muumba wetu we. Ni muweza yote kweli, haleluya, ni muumba we. Anasemanga, anajibwaga, anasemanga, haleluya, ni muumba wetu.
Anasemanga, anajibuaga, anasemanga, anajibuaga.
Ni muweza yote kweli, haleluya, ni
Kweli, haleluya, ni Muumba wetu.
anasemanga, anajibwaga, anasemanga, anajibwaga. Ni muweza yote kweli, haleluya, ni muumba wetu we. Ni muweza yote kweli, haleluya, ni muumba we. Anasemanga, anajibwaga, anasemanga, anajibwaga.
Anasemanga, anajibuaga, anasemanga, anajibuaga.
Ni muweza yote,
Kweli, haleluya, ni Muumba wetu.
ni muweza yote,
Muweza yote kweli, haleluya, ni Muumba wetu.
anasemanga, anajibwaga, anasemanga, anajibwaga.
Anasemanga, anajibuaga, anasemanga, anajibuaga.
Ni muweza yote,
Muweza yote kweli, haleluya, ni Muumba wetu.
ni muweza yote,
Kweli, haleluya, ni
muumba wetu ni wa uwezo.
Wanaofuata Lianaginga, Liamagare, Mahanga, Magui, Masana, Mazigulu.
1, 2.
Mbihi, Muhanda, Mtembe, Vihiga, Vigena. Mbihi, Muhanda, Mtembe, Vigena, Vihiga.
Kuimba tunaimba na kuimba tunaimba na kuimba tunaimba na kucheza tunacheza na kucheza tunacheza na masomo tunapata na masomo tunapata na kuimba tunaimba na kuimba tunaimba.
Asante. Wageni. Tunaenda kwa wageni kama wako. Wageni sadaka. Endelea kuimba wageni wanapotoa sadaka. Asante Pastor, ile ni abu hapo kuja ombea sadaka.
Kusingiri kusali sadaka. Tuamini. Ninakushukuru Baba wetu uishe milele na milele. Sifa zikurudie kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hakika hakuna kufanana na wewe, bali unastahili kutukuka na kuinuliwa. Tazama Bwana, tumetoa ni sadaka ni kwa ajili ya madhabahu haya. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, kila mkono ambao umetoa sadaka, wacha ukabarikiwa na hata kuinuliwa ni mbele zako, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Kuna wale ambao hawakuwezeshwa ni kwa sababu walikosa. Ninakuomba Mwenyezi Mungu ukawajazie na kuwakumbuka mara tena, ndiposa siku nyingine wakapate kukutolea, tutasema ni asante. Kila mmoja akapate kubarikiwa, nikiwa na imani ya kwamba utaitakasa hii sadaka katika wema wako na katika utukufu wako, na kazi ambayo inaenda kuitenda wacha ikainuliwe, kwa sababu wewe ni Mungu, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na hata mkombozi wetu.
Tusimame tu hivyo, tusimame, nataka tuimbe. Tumlete mtumishi wa Mungu. Praise and worship team. Nena mwibange burahi. Mwibange kandi mwenza kuwambe lino.
Kila mmoja asimame. Simama kwa miguu yako. Tunataka tulete mnenaji anene pamoja nasi.
Hallelujah.
Siko wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Piga tu makofi kidogo jamani. Piga tu makofi jamani. Piga tu makofi huko nyuma sijawaona. Piga tu makofi, tunataka tucheze tu kidogo. Tunacheza tu kidogo pole pole. Mikono nataka nione mikono juu jamani. Mikono, mikono juu, mikono kwa hewa. Kama unapenda Mungu mikono jamani. Sijaona huko nyuma mikono, mikono. Sijaona mikono huko juu jamani. Sijaona mikono, sijaona. Sijaona mikono huko jamani. Twende. Twende jamani. Twende. Twende. Twende jamani. Twende. Twende tu jamani. Sijaona mikono. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, pengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, pengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, Yesu, Yesu, nakushukuru, sijui, ila hili Bwana najua umenitendea. Sema Bwana, Bwana, Yesu, Yesu, nakushukuru, sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Sema Bwana, Bwana, Yesu, Yesu, nakushukuru, sijui, ila hili Bwana najua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, pengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Sema Bwana, Bwana, Yesu, Mwokozi, sijui, Bwana, sema Bwana, Bwana, Yesu, Mwokozi, wengine sijui, Bwana, nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda, wale wengine tena mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya uliyonitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema waja. Sema Bwana, Bwana, Yesu, Yesu, wengine sijui, ila mimi Bwana najua umenitendea.
Twende. Twende. Ah. Twende. Twende. Ai, twende. Ai, twende. Twende. Tukati muziki wa Yesu.
Hale, hale. Haleluya. Hale, hale, hale. Hale, hale, hale. Haleluya. Hale, hale, hale. Hale, hale, hale. Haleluya. Hale, hale, hale. Hale, hale, hale. Haleluya.
Ibada hizi tusimame kwa miguu zetu, kwamba anapotukusanya hawezi tukusanya bure. Tumekuja kumwadhimisha mfalme. Yeye ni zaidi ya vile tulivyoambiwa, halinganishi kamwe na kitu kingine chochote kile. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona uninyunyizia maji wakati wa
Ukame
huachi,
ninyauke, ona upenda,
oh, mimi ninakupenda,
upenda,
nakupenda,
upenda, unyunyi wangu, ona upenda,
nyunyizi, unyunyizi, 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 mimi ninakupenda,
upenda,
nakupenda, mnyunyizi, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, nakupenda, mimi ninakupenda, mimi nakupenda, nakupenda, mnyunyizi, mnyunyizi, mnyunyizi. When our back was against the wall and seems as if it was over, Jehovah made a way. And we are standing this evening because he made a way. We have a reason to cast our crowns, to lift our hands and to bow our hearts and tell him, Abba Father, if it were not for you, maadui wangelitumeza kama tungali tuko hai.
Oh yes.
Uhimidiwe mchana wa leo, maana mfalme ulisimama pamoja nasi. Nani mwenye enzi kama wewe mfalme? Wewe unayetunyunyizia maji wakati ya ukame, wewe ambao huachi tunyauke.
Yes, Lord, we worship.
Hey.
Yes.
Naliita jina lako, nami niwe salama. Naliita jina lako, nami niwe salama. Naliita, nami, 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 naliita jina, nami niwe, nami katika ndoa yangu naliita jina lako, naliita, naliita, nami niwe, nami katika huduma naliita jina lako, naliita jina lako, nami niwe sema salama, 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 naliita jina lako, nami
salama.
tunaliita jina lako na tunabakia kuwa salama mfalme.
Yes. Niliita jina lako.
Naliita jina lako mchana wa leo mfalme, maana tulitegemea kazi zetu, pesa zetu zikaisha, tukaachwa na tulioweka tumaini ndani yao. Tunaliita jina lako mfalme, tunaliita jina lako.
Jina la Yesu.
Jina lako nami niwe.
Jina Yesu. Jina lenye kibali. Niite jina lako.
Yesu, Yesu, You because you are mighty. Tunakupenda. Tunakupenda Mfalme. Tunakupenda.
Amini iwe salama.
Mwenye enzi Mfalme, tunashuka mchana wa leo kainuliwe. Tunalita jina lako ili tubaki kuwa salama. Asante kwa wema na uaminifu wako. Maana tunajua kwamba hujatukusanya bure. Wacha timizio lako na kusudio lako likatendeke mchana huu Mfalme. Asante kwa wema na uaminifu wako. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaabudu na kuamini.
Amen.
Madhabahu takatifu ambayo imekaliwa na YFP Vihiga Yearly Meeting, wachungaji na vijana wote, nataka nichukue hii nafasi kuwasalimia katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Naomba utulivu, ni kwa sababu ni saa ambayo tunataka kusikia sauti ya Bwana. Ikiwa unatembea, naomba ukaweze kupata nafasi ya kuketi ili tusikie sauti ya Bwana. Tusikie ni nini Roho wa Bwana ametuandalia siku ya leo. Asante. Mnenaji wetu wa siku ya leo ni Pastor Elphas Agoya, Pastor wa Vokoli Yearly Meeting YFP. Pastor wa Vokoli Yearly Meeting akihudumu kwa kitengo cha YFP. Tena ni mchungaji wa Bugina Monthly Meeting. Kabla sijamkaribisha, amenipea mstari tukaweze kusoma pamoja. Fungua na mimi kitabu cha Luka Mtakatifu.